Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'du, leo tunasoma Suratu Al-Fajri. Suratu Al-Fajri makkiyatun. Suratu Al-Fajri ni sura iliyoteremshwa Maka, bimaana ni sura ya mwanzo, ni sura za mwanzo kabla ya hijra. Wa hiya tatahaddathu an umurin thalathatin raisiyatin, na sura hii inazungumzia mambo matatu ya msingi au mambo matatu makuu. Wa hiya, na mambo yenyewe matatu. Awalan, la mwanzo, al-umami almukadhibina lirusulillahi, mnatajwa visa vya baadhi zilizowakadhibisha mitume wa Allah, ka qaumi Adin, kama watu wa Adi, wa Thamud, na watu wa Thamud, wa qaumi Firaun, na watu wa Firaun, wa bayani ma halla bihim, na sura hii imebainisha kilichowasibu, min aladhabi wadamari, katika adhabu za Allah na maangamizo, bisababi tughyanihim, waliangamizwa kwa sababu ya upotovu wao. Aya zinazoelezea hayo, alam tara kaifa faala rabbuka biadin irama dhatil imad na kuendelea. Thaniyan, mada ya pili katika sura hii, bayanu sunnati llahi taala fi ibtilai libadi fi hadhihi lhayati bilkhairi washarri. Aya zake zinabainisha dasturi ya Allah subhanahu wa ta'ala au mwenendo wake wa kuwa watu walioweka duniani anawajaribu, anawapa mitihani, fi hadhihi alhayati, katika maisha haya ya dunia, bil khairi washarri. Allah hutupa hapa mitihani ya kheri na mitihani ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo tunayoyapenda na kuyakimbilia kama cheo, mali, uongozi na mambo mengine. Afya ni mtihani, lakini kwenye jambo ambalo mtu analipenda. Na mitihani ya shari ni kwenye mambo ambayo tunayachukia kama maradhi, kukosa amani, umasikini na mambo mengine yanayofanana na hayo. Yote ni mtihani na yana malipo yake. Kwa hiyo anatujaribu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya ya kwanza ya duniani, bil khairi wa sharri, kwa khairi na shari, wal ghina wal faqri, utajiri na ufakiri, wa tabi'ati linsani fi hubbihi shadidi lilmali. Pia aya hizi zinazungumzia tabia ya binadamu, anapenda mali sana, anapenda na yeye awe na maisha. Fa ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Thalithan, jambo la tatu katika matatu yanayozungumzwa humu, al-akhiratu wa ahwaliha. Humu mna kadhia ya mambo ya akhira na mashaka yake, wa shadaidiha, na shida zake, wa inqisami nnasi yauma alqiyama. Pia aya hizi zinazungumzia mgawanyiko wa watu siku ya Kiyama, ila suadain wa ashqiya, watu watagawanyika makundi makubwa mawili, wako waliofanikiwa na waliofeli, watakaokwenda peponi na watakaokwenda motoni. Wa bayani maali nafsi sharira, pia aya za mwisho za sura hii zimebainisha matokeo ya nafsi mbaya zilizofanya shari hapa duniani. Wa nafsi alkarima, Ikazungumza na upande wa pili nafsi tukufu zilizofanya kheri, alkhaira, nafsi teule zilizomudu maisha ya mtihani kufanya kheri kwenye mambo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa muhtasari, Suratul Fajri iko hivyo. Tafsiri ya Suratul Fajri, mwanzo imeanza kama zilivyoanza sura nyingi za Maka kwa kiapo. Walfajri, hicho ni kiapo, Allah ameiapia alfajri. Walayalin ashri, na hicho ni kiapo, Allah ameziapia siku 10. Hadha qasamun, aya hizi ni kiapo, hiki ni kiapo Allah anaapa. Walfajri walayalin ashri. Maanahu, maana yake Allah anasema uqsimu bidhawi subhi, ninauapia mwanga wa asubuhi. Inda mutaridatihi dhulmata llaili, pale ambapo ukijichomoza mwanga wa asubuhi huwa unalifukuza giza la usiku. Wa bilayali al-ashri, na anaziapia Allah siku 10, almubarakati, siku zenye baraka nyingi, siku tukufu. Min awali dhilhijja, siku zile 10 za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu, ndo ya layali na ashri zilizokusudiwa. Dhulhijja ni katika miezi mitukufu, lakini hizi siku zake za mwanzo ni tukufu za aina yake, zina utukufu wa aina yake. Allah akaziapia. Liannaha ayamu lishtighali biamali lhaji, kwa sababu siku hizi 10 ni siku ambazo watu wanajituma kufanya ibada ya hija au amali zinazofanywa ndani ya ibada ya hija. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, bilfajri, kuwapia wakati wa alfajri, lima fihi min khushu'i alqalbi, kwa sababu wakati huu nyoyo za waumini huwa zina unyenyekevu, kuna utulivu wa kiimani unapatikana wakati huu, na mtu anapofanya ibada zake zinakuwa za kiwango. Aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, bilfajri, kuiapia alfajiri, lima fihi min khushu'i alqalbi, kwa kile kinachopatikanwa ndani ya wakati wa alfajiri ya unyenyekevu wa moyo, fi hadarati rabbi, moyo unaoelekezwa kwenye hadhara ya Mola mlezi. Wa bilayalin alfadila wa bilayali alfadilati almubaraka, halafu pia Allah akaziapia siku 10 tukufu zenye baraka. Wahia, na siku hizo, ashru Dhilhijja, ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfunguo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Liannaha, kwa sababu siku hizi ameziapia Allah, siku hizi afdalu ayami sanati, hizi siku 10 za mfunguo tatu ni siku bora kuliko siku za mwaka mzima. Yani hata Lailatul Qadri hapo haioni ndani. Siku hizi 10 ni siku bora katika siku zinazopatikanwa ndani ya mwaka mzima, kama thabata fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyothibiti hadithi katika sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi hiyo, ma min ayamin, hakuna siku katika mwaka, Al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna, amali njema inapendeza zaidi kwa Allah katika siku hizo, min hadhihi al-ayami, kuliko siku hizi 10 za mfunguo tatu. Hakuna siku ndani ya mwaka ambazo anapofanya mtu amali njema zina thamani zaidi mbele ya Allah kuliko amali zinazofanywa ndani ya siku hizi 10. Kwa hiyo mtu ajitume kufanya kheri katika hizi siku 10, kama tunavyojituma kuitafuta Lailatul Qadri na kama tunavyojituma kufanya amali nyingi za kheri katika miezi mitukufu kwa ujumla wake. Hizi siku 10 muhimu sana, muumini asizembee, anufaike nazo, afanye mambo mengi ya kheri ambayo malipo yake yanalipwa kwa viwango vya ziada za juu kabisa.